Mtazamaji, serikali iko katika harakati ya kuchukua umiliki wa meli mbili za uvuvi ambazo ziliachwa huko Malindi, kaunti ya Kilifi. Inadaiwa pia kwamba kuna mabaharia ambao walikuwa mamelini humo kwa miezi kadhaa baada ya kutemwa na mmiliki wa meli hizo. Shughuli hiyo ilitekelezwa na idara ya serikali ya masuala ya bahari KMA. Kevin Mutai sasa ana maelezo zaidi kutoka pwani ya Kenya.
Meli hizo kwa sasa zinaelea kwenye ufuo wa Shela huko Malindi, kaunti ya Kilifi, baada ya kuachwa na mmiliki anayesemekana ni bwanyenye kutoka nje ya nchi. Zilikuwa zinatumika kwa uvuvi wa kaa baharini Hindi na wavuvi 15 ambao wanasemekana waliachwa bila mishahara kwa miezi kadhaa na kulazimika kuishi ndani ya meli hizo.
Zile meli zilipigwa na baridi ilikuwa kali, zikaja juu, na haya yote yalitokana na kwa uzembe wao wenyewe, kwa sababu walikuwa ni watu wagumu, hawataki kulipa pesa vile inavyostahiki.
Na sasa mamlaka ya usimamizi wa masuala ya bahari KMA inasema itazichukua meli hizo kuwa mali ya Kenya kwa mujibu wa sheria ya usafiri baharini. Notisi hiyo kupitia gazeti la Taifa inajiri baada ya juhudi kadhaa za mmiliki kuuza meli hizo kwa wafanyabiashara.
Ofa ya watu wa scraper walisema watatoa 10 million per ship, lakini mwenyewe yule ambaye ni in charge alisema ataka 300 million. Watu wa scraper nilipowajulisha hivyo, wakiangalia ile value ya scraper ikawa hiyo pesa ni nyingi, na ndio maana zimekuwa pale.
Kadhalika inadaiwa kwamba meli hizo zilihusika na uvuvi haramu na kuchangia leseni zao kutupiliwa mbali. Kwa mujibu wa mamlaka inayosimamia masuala ya bahari KMA, meli hizi zitaondolewa na kumilikiwa na serikali ya Kenya, kwani pia zimechangia uchafuzi wa mazingira ya bahari.
Wameweka tu hapo walinzi na askari tu hapo wanalinda, wageni wakikuja wanaogelea hapo, hawako free, watoto wanaogelea sometimes huko kwa meli huko kando wanafukuza. Hasa hakuna ile amani kama zamani.
Serikali iaidili na hii kampuni ili ufuo wetu ng'are, wageni wakifika pia waenjoy.
Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Kilifi.
Na mtazamaji, baada ya